Hi everyone, Bariki is speaking from Trading Africa, na kwa siku ya leo ningependa nikukaribishe kwenye session nyingine ya forex indicators na ni jinsi gani tunaweza kutumia indicators kwa ajili ya kupata signal au kupata general overview ya mwelekeo wa soko, lakini wakati huo huo tuta highlight the best forex indicators ambazo zipo sokoni, lakini pia tutaangazia faida na hasara za kutumia indicators na tutajaribu kuangalia pia, if muda utaturuhusu, tofauti kati ya pure price action na utumizi wa indicators sokoni. So starting right away, kwanza indicators ni nini? Simple kwamba what is indicators? What is indicators? Kwa lugha nyepesi kwamba indicators, kwa mtu ambaye ashawahi kuwa dereva, kuna tofauti kubwa sana kati ya indicator anayotumia dereva na anayotumia, zote zina indicate. Concept ya indicator ya pikipiki, kama unaendesha gari, maybe mtu akiindicate kushoto unajua kabisa ana left, na akiindicate kulia ujue ana turn right. The same apply kwenye soko la forex kwamba indicators nazo ziko sokoni kwa ajili ya kukupa indication, kwa ajili ya kuindicate, kwa ajili ya kukupa signal kwamba what is going to happen, whether we have to buy, whether we have to sell. Kwa hiyo starting right away, kuna aina ya indicators kulingana na kile ambacho unakiangalia. Mfano mzuri kwa kutumia platform ambayo ni very common kama MetaTrader 4, jinsi ya kuapply indicators kwenye chart yako kwanza, kwa wale ambao ni maybe ni beginners au ni watu ambao hawajawahi kutumia indicators, ni kwamba tunavyotumia hizi indicators, kwa mfano kama unatumia terminal MT4 kama nayoitumia hapa, ni kwamba utaenda straight kwenye insert, then utaona option ya indicators, insert then indicators, ambapo indicators imejaribu kugawanywa kwenye makundi mengi. Kuna accelerator indicator, accumulation, alligators, lot blah blah. Lakini tunapenda kuweka indicators katika makundi makuu matatu, kwamba kuna indicators ambazo zitakusaidia kuonyesha trends na kuna indicators ambazo zinajaribu kukuonyesha volume au movement iliyoko sokoni, lakini pia indicators zingine zinaonyesha volume. So tukianza na indicators ambazo zinatumia trend, zinajaribu kutuonyesha trend, tunazo ambazo ni very common, very common, na najua kabisa katika indicators ambazo ni very common ni kati ya hizi ambazo zinaonyesha trend. Traders wengi duniani wanatamani kujua kwamba tuko kwenye uptrend niweze kubuy au tuko kwenye downtrend niweze kusell. Na kati ya common indicators ambazo zipo, mojawapo ni moving average. Moving average. Na moving average ni nini? Moving average ni indicator ambayo inatuonyesha average kati ya sokoni, kwamba kama unaangalia moving average kwenye time frame ya siku moja, ukiwa unaangalia moving average 8, itakuwa inajumlisha moving average inajumlisha candlestick 8 zenye kuwakilisha masaa 24 na kugawanya na kukupa general summary kwamba soko linaenda wapi. Mfano mzuri, ukiapply moving average ya 8 kama hapo unavyoiona, imeonyesha kwamba soko lina sell. So while ukijaribu kuview soko unaona kama lina buy, lakini moving average hii hapa ya 8 bado inatuambia soko lina sell.
Common ambayo inapenda kutumika ni simple moving average au exponential moving average. So unaweza ukatumia yoyote kati ya hizi moving average. Kwa mfano, jinsi ya kuzichagua na kuweza kuzitumia ni kwa mfano, we go to insert, then we go to end indicators, then moving average. Kwenye group hapa inabidi uchague kwamba ni mostly moving average, ni simple au ni line weighted moving average. Kwa hiyo for me I will go for exponential moving average. Kwa mfano nikiapply moving average ya 20 sasa badala ya 8 iliyokuwepo, then uzuri pia unaweza ukachange color. Ona tena kwamba bado soko linatuonyesha kwamba lina sell kwa hii pair ya GBP. Moving average hiyo hiyo unaweza ukaiapply tena nyingine na nyingine. Unaweza ukaapply moving average kadri uwezavyo. So later on kama Mungu atatupa time, tutakuwa na session ya moving average crossover, lakini kwa sasa moving average ya 50 tunaweza tuka-apply labda rangi ya blue, then ukiapply that's how unaiona kwenye chart yako. Well, hiyo ni kwa moving average. So moving average inajaribu ku add, ina add hizi number, then inagawanya kulingana na idadi ya moving average, jinsi formula ambayo umeingiza. Kama ni moving average ya 50, maana yake ita add candlestick 50 zenye thamani ya siku masaa 24, au kama uko kwenye 4 hours ita add 50, then itatafuta average, then itakuambia kwamba mwelekeo wa soko ni huu hapa. Kwa mfano hapa soko linakuonyesha kabisa kwamba lina sell na moving average nazo zimeonyesha ku slope down. So for now let's moving on na kuangalia indicators nyingine. So kwa jinsi ya kuondoa pia kwenye chart unaweza uka right click kama ni MT4 ukaenda kwenye indicator list. I hope utaona i pop up bar ambapo unaweza ukazi delete zote. Well, to apply indicator nyingine ambayo ni very common pia kwenye trend ambayo ni Bollinger Band au to apply Ichimoku Kinko hiyo. Hii ni kati ya indicator the best ambayo pia mimi kwangu mimi naiamini sometime au nairelay. Hii ni indicator ambayo ilikuwa created pia na Japanese. We have to give credits to Japanese kwamba wameinvest a lot of time kwenye kudevelop financial software, na hii pia ni kati ya software ambayo inaonyesha mwelekeo wa soko au inaonyesha trend kwenye soko. Kwa kwenda deep kidogo, Ichimoku kwa lugha tafsiri sahihi, Ichimoku inaonyesha vitu vitatu. Moja kabisa, Ichimoku inaonyesha kwanza Ichimoku imegawanyika katika makundi matatu. Ichimoku ina mistari mitatu. Kwanza ina Tenkan-sen ambayo tunaweza tukaweka labda mstari wake rangi ya blue, alafu ina Kijun-sen ambayo ni inaonyesha mstari mwingine. I'm sorry kwa utamshi, Kijapani sikijui for sure, lakini najua kutumia. Na kuna Chikou span ambayo sometimes tunaita lagging span ambayo ni mstari wa tatu, lakini kuna Kumo. Kumo kwa Kijapani, kwa Kiingereza ni cloud au ni wingu hili hapa unalokuwa unaliona, ambapo weather inapokuja juu inamaanisha soko lina sell na inapokuja chini inamaanisha soko lina buy. Okay, lakini kuna setup pia ambazo ni parameters tunaweza tukaita au setup ambazo zinakuwa nazo. Kwa kama una kumbukumbu nzuri ya moving average utakumbuka kwamba moving average unaweza ukaedit, lakini setup ambayo ni default ya Tenkan-sen ya Ichimoku ni katika mistari yake mitatu ambayo itakuwepo, Tukiapply ni kwamba Tenkan-sen, mstari wa nyuma kabisa, au sema tu mistari ambayo inakuwepo, unakuwa unatafuta average ya 9. Mwingine unakuwa unatafuta average ya 26, na mstari mkubwa huu wa lagging span au Senkou span unatafuta average ya 52. Kwa hiyo tunapo apply sasa, utaangalia mistari yetu. Kwa hiyo tukumbuke kabisa kwamba mstari wetu huu wa kwanza una wastani wa 9, na mstari wetu wa pili mwekundu una wastani wa 26, lakini mstari wetu wa tatu una wastani wa 52. Na bado pia tuna cloud ambayo tunaiona kama hii hapa. This is cloud au kumo kwa lugha hizo mbili. Kwa hiyo whatever mistari inapo cross mingine, kuna indicator ambayo Ichimoku inajaribu kukupa signal fulani kwamba whether soko lina trend inabadilika au trend inaendelea. Kwa mfano ukiangalia Ichimoku kwa sasa, kwa mfano cloud tu, tuchukulie mfano mzuri kwenye cloud. Cloud ya Ichimoku kwa sasa inatuonyesha kwamba is typical red, na ni red wakati huo huo soko lina sell kama unavyoona kwenye chart. So it's one of the best indicators ambazo Japanese wameweza pia kugundua, au ni code ambayo imeweza kutumika na Wajapan, ukijumlisha na candlesticks ambazo pia ni inventions za Kijapan zinaweza zikakusaidia. So you have to choose. Indicator nyingine ambayo I'm so interested kuielezea kidogo ni parabolic SAR. Parabolic SAR ni SAR ina stand for support and resistance. So support and resistance kwenye parabolic SAR. Lakini kabla sijaenda mbele, ngoja tu delete Ichimoku ili ituonyeshe chart ambayo ni sahihi tunahitaji kuiona. So deleting this, it's not deleting. Ichimoku. Tukiapply parabolic SAR, we go to the same insert option and tunaenda kwenye trend, then tuna apply parabolic SAR. Parabolic SAR ni kama aina tofauti yoyote na moving average, lakini ni jinsi ilivyokuwa programmed kwamba the moment mistari hii hapa ikija juu, hizi dots zikija juu, inamaanisha soko lina sell, na hizi dots zikimove kuja chini, maana yake imecalculate kwamba soko litabuy. Na kadri unavyoangalia pia parabolic, every time inapokuja juu soko lime sell, na the moment ikija chini unaona kuna some movement, na kadri soko inapo switch, kadri inapo change ni kama dynamic support and resistance. So the moment ina switch, inapokuja chini soko lina buy, na parabolic SAR dots zinapokuwa juu inaashiria kwamba soko lina sell. Hiyo ni kwa parabolic SAR. So you need ku take time yako kwa usahihi na kuweza kustudy, uone ipi ambayo ina fit na personality yako. Sio kila indicator kila mtu anaweza kutumia. So it's a matter of choosing which indicator ambayo mimi nikitumia inaweza kufit na personality yako. Personality is everything in trading. Hatufanani uwezo wa kuhold emotion whether unapokuwa kwenye loss au unapokuwa kwenye faida. So indicator nyingine, roughly tusitake time yetu, tusispend time yote, unaweza ukaendelea kuziapply na kujifunza taratibu. Kuna indicators ambazo zinaonyesha volume, unaweza uka apply kama hii hapa, itakuonyesha volume indicators, zitakuwa zinakuonyesha volume ya sellers and buyers. So unapoangalia kwamba kuna volume kubwa ya sellers, you have to remember kwamba soko sehemu kubwa litakuwa lina sell na au limekuwa dominated na sellers. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia utaona kwamba every part ambayo imekuwa dominated na green colors ina indicate buyers, na sehemu ambayo kumekuwa dominated na red colors au volume kubwa ni ya sellers, inaashiria kwamba soko liko bearish. So trying the other indicator, tuna indicator ya insert indicator nyingine kwenye trend maybe. Tunaweza tuka apply kati ya indicator pia ambayo ni very common sokoni, utasikia traders wakizungumza ni MACD, na sio kitu kingine ni moving average convergence divergence. Naomba nirudie, ni moving average convergence divergence. Ni indicator ambayo ina deal na crossover. Ina deal na inatuonyesha pale ambapo volume ina switch kati ya buyers na sellers, domination ina switch, nani anaye dominate kati ya hapa. Unaona kabisa kwamba hapa buyers walikuwa wamedominate, I mean sorry, ni sellers, ndio maana unaona, lakini ukiangalia hapa vizuri unagundua kwamba buyers wamedominate na still kukawepo na some slope. Hapa kuna slope na ukiangalia hapa juu pia kuna slope kama hii, na ukiangalia tena hapa kunakuwa na movement kidogo ya buyers ambayo wamedominate. Okay. That is a part ambayo inaonyeshwa, na kwenye hii movement ya sellers ndio hii slope imeform na ikaendelea kuform kwamba ikaendelea kukuonyesha kwamba sellers wamekuwa na domination kubwa sokoni. Hii ni MACD, na if you learn to control jinsi ya kutumia MACD ni kati ya profitable pia indicators. Kwa hiyo every time ambapo ukiwa na patient ukasubiri imeswitch, unaweza ukatrigger buy position yako, maybe sell, stop loss ikawa hapa, then ukasubiri movement iendelee. Pale unapoona kuna kadalili cha kuswitch, then you get out of the market. That's how zinavyotumika. Well, uta take time yako kujifunza taratibu. Everything need time and patient kuweza kufanya coverage. So take time yako kujifunza taratibu, kila kitu kinahitaji muda kufanya mastering. So invest muda wako, hard work pays, na one day itakulipa pia. So this is for MACD. Na kwa indicator nyingine ambayo tunaweza tukai apply, maybe naomba ni delete pia MACD. Tutakuja kuzungumza pia kwenye crossover jinsi zinavyotumika. I will try my level best kuhakikisha kwamba I can train moving average crossover kwenye session inayofuata, ukiwa ni mwendelezo wa indicators. So indicator nyingine ambayo tunaweza tukaiangalia ni, and I think this will be a last indicator kuizungumzia, ni RSI. Very very famous indicator also. Ni RSI ni Relative Strength Index. Inajitahidi au ni indicators ambayo inajaribu kutuonyesha strength iliyopo kwenye pair, kwamba unapoona moving average ya RSI imecross, na sorry pia ina hata MACD pia, oh, ila bahati mbaya nimesha delete. Ina work kwenye scale. Hapa kuna scale ya 0 mpaka 100, ambapo moving average, I mean RSI inapokuwa below 30 we expect it to buy, while inapokuwa above 40, inapokuwa kwenye 40 we look for selling opportunities. Naomba nirudie. RSI ni inajitahidi kupima inajitahidi kupima weight au strength iliyopo kwenye index. Inajaribu kutupa index signal kwamba tunapojua zina category mbili, kuna oversold na kuna overbought. Na indicator zote hizi tunapokuwa below 30, inapokuwa kwenye 30, I mean 30, hasa tukijaribu kustudy hapa, utaona kwamba RSI ilipokuwa kwenye 30, I mean 30, Scale imebuy, lakini pia inapokuwa above 70 inakuwa considered kwamba ni overbought. Lakini pia inapokuwa below, inapokuwa kwenye 30, tunaiconsider kwamba ni oversold. Market iko oversold. Kwa hiyo kama soko liko kwenye oversold, si tunategemea kubuy, na kama liko kwenye overbought tunategemea kusell. So ukijaribu kuona hapa versus hapa, utaona kwamba hapa ilikuwa kwenye 30s, while pia nini kilikuja kutokea kwenye 30s, maana yake soko lilibuy hapa, na ndio unaanza kuona hii movement kidogo ya kubuy. Na hata ilipofika hapa tunapoiona hii candle, tunaona hapa kabisa pia kwamba ilikuwa around 50s au 60s, yani ika pull down. Yeah. So to make this a bit short ni kwamba indicators zinatusaidia kutuonyesha, kutupa general overview ya soko, na zina faida yake kwa sababu ukitaka kujua overall trend kuliko kuzunguka na kufanya nini, unaweza uka-apply moving average kwa mfano ya 50 au ya 200, moving average ambazo ni kubwa zikakupa indication kwamba soko linaenda wapi kwa muda mrefu, whether soko limekuwa likibuy muda mrefu au soko limekuwa likisell kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza uka-apply moving average kwa mfano kubwa kabisa kama ya 200. Uzuri wa moving average, you can edit this, then unaweza uka-customize pia ukubwa, uka-customize rangi, depend na rangi ambayo it's fine for you, apply kwenye chart kama hapo unavyoiona moving average inaonyesha kabisa kwamba kwenye pair GBP USD hii pair imekuwa ikisell. Inapokuwa juu inaashiria kwamba soko lina sell kwa muda mrefu kama hapo unavyoona, na unavyoona imekuja chini, you can feel kwamba ni muda gani soko limechukua kubuy until ime cross huu mstari, then sell momentum ika resume. Kwa hiyo moving average, I mean, indicators zina faida na lakini pia tukumbuke pia zina hasara yake. Indicators nyingi zinatusaidia kutupa picture ya urahisi wa soko kwamba soko lina mwelekeo gani, lakini pia hasara kubwa ya indicators ni kwamba indicators zina delay kukupa signal. Indicators zina delay kukupa signal. Narudia kwamba indicators zina stuck, zina delay kukupa signal. Unaweza ukabaki kwenye kusubiri kwamba ni sell, lakini ukijaribu kuangalia hii chart, kuna watu ambao walibuy hapa wakasell hapa, kuna watu walibuy hapa for some days wakasell hapa juu ya, na kuna sehemu hapa watu wamebuy wakaja bado moving average haijakupa signal yoyote, wakaja wakasell hapa juu. Kwa hiyo still kwa kupata general overview indicators are the best, lakini indicators pia zina work kwenye soko ambalo sio ina work kwenye soko ambalo lina trend. Ni mara chache sana ukakuta kama wewe ni trader wa indicators unafanya vizuri kwenye soko ambalo lina maanake lina range. Kwa hiyo ni bora ukachagua soko ambalo lina trend na kujaribu kutumia indicators. I believe kwa hii session tutaendelea kufundisha sessions zingine za indicators. And I hope for the coming session I will talk about how to use Ichimoku, one of my favorite indicators, lakini pia nitafundisha jinsi ya kutumia kama killer entries sokoni. Until then, nikutakia wakati mwema na kumbuka kabisa if huja subscribe I mean channel yetu, unaweza uka subscribe na pia uka like, lakini pia unaweza uka share for fun, uka share for love kwa marafiki. And kama una swali au una maoni unaweza ukatuandikia au ukaandika ukaacha comment, then tutaona jinsi gani tunaweza tukakuridhia.
Until then, nikutakia wakati mwema and happy trading guys, and all the best. Bye bye.